Unemployed Teachers Organization, ambayo ikiwa na maana ya walimu wasiokuwa na ajira Tanzania. Kwa majina ninaitwa Agnes Jafet Mpundi, ninatokea Mwanza, pia ni sehemu ya wahanga wa ajira kwa Tanzania. Sasa nataka nielezee Non Employed Teachers Organization ni nini. Huu ni umoja ulioanzishwa maalum kwa ajili ya walimu ambao wamekuwa wakiwa ni wahanga, hawana ajira kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Lakini kabla sijaendelea, nataka nitoe angalizo kwamba tuko hapa sio kwa ajili ya siasa. Hayupo mwanasiasa hata mmoja nyuma yetu. Na kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu sisi ni wasomi na hili janga ni letu sisi. Kwa hiyo tumeona tusimame sisi kama sisi kupaza sauti, ikiwezekana basi hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kusikia na kujua nini atuweze kutusaidia. Kwa hiyo hatupo kisiasa. Hatupo kisiasa kabisa. Nasisitiza hili, hatupo kisiasa. Namna memba walivyopatikana. Tumepataje memba wa hii Non-Employed Teachers Organization, yani NETO? Hapa Tanzania kwa kadi ya kipindi fulani tumekuwa na makundi mbalimbali ya walimu ambao hawana ajira katika mitandao ya kijamii ikiwepo WhatsApp. Lakini makundi haya yalikuwa na lengo la kujadili masuala mbalimbali yanayohusu masomo yaliyojikita hasa kufundishia. Lengo ni kupeana dondoo mbalimbali ambazo zinahusu usaili unaoendelea kufanyika. Makundi haya yanajumuisha walimu wasio na ajira mikoa yote Tanzania. Na ni makundi ambayo yamejikita kwenye masomo. Yapo makundi ambayo yamejikita katika masomo husika bila kujali memba wanatokea wapi. Kwa mfano, tuna grupu linaloitwa Kiswahili Interview, tuna Geography Interview, lakini pia na makundi mengi ambayo yanahusiana na somo husika. Lengo ni kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na somo huku wakiwa wanajiandaa kwenda kwenye usaili. Lakini yapo makundi ambayo yameundwa kimkoa. Kwa mfano, tuna Ajira Coach Morogoro, kuna Interview Mara, kuna Songwe Region. Ni sehemu na mikoa yote ya Tanzania, ni kwa namna ambavyo watu wanatoka kila mahali. Kwa hiyo kulingana na interview zetu zinavyopatikana, walikuwa watu tunatamani tuwe tunakutana sehemu husika kulingana na mikoa ambayo tunaenda kufanyia interview. Ndio sababu ya kuundwa kwa hii. Lakini pia yapo makundi ambayo yamejikita kwa ujumla bila kujali somo gani. Bila kujali somo gani, yani kwa ujumla wake. Tunajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na swala la ualimu na usaili unavyoendelea, lakini bila kujali ni somo lipi ambalo limejikita zaidi. Kwa mfano, tuna Tanzania Teachers Updates, tuna Teachers Hall General Interview. Hizi ni sehemu ambazo ni makundi ambayo yalikuwa yapo na yapo mpaka sasa yanaendelea, ambayo upatikanaji wake umepatikana kutokana na sisi wenyewe. Wengine tumejiunga, tumeungwa, tumekuta tunaungwa kwenye yale magrupu na tunakutana na zile mada ambazo zinatuhusu. Sasa hii nimezungumzia namna memba walivyopatikana wa Non-Employed Teachers. Wamepatikana kwenye magrupu haya. Sasa waasisi ni wakina nani? Waasisi wa Non-Employed Teachers Organization wametokana na uwepo wa magrupu ambayo ni haya nimeyataja awali. Na nadhani tulioanza tulikuwa watu 15 na naweza nikawataja kwa majina. Kuna Joseph Kaeza, huyu ni mwenyekiti. Agnes Mpundi ni mwenyekiti msaidizi. Daniel Edgar ni katibu. Paulo Luchinda ni mjumbe. Yasinta Mcharo mjumbe. Amasha Mwandelile mjumbe. Isaya Daninga mjumbe. Omar Simbambili mjumbe. Jonas Msigwa mjumbe. Juma Ali mjumbe. Lodiga Machumu mjumbe. Elisha Ndahani mjumbe na Crispin Haonga. Hawa ni wajumbe ambao tulikuwa tunashirikiana na ni waasisi wa kutokea kwa hili grupu kwa maana ya umoja.
Hiki sio chama, nadhani mwenzangu kuna wakati kama alijisahau, si chama, ni umoja wa walimu wasiokuwa na ajira. Sasa kwa nini NETO? Kwa nini NETO? Kama kulikuwa kuna haya magrupu mbalimbali, kwa nini tukaamua kuanzisha NETO? Zipo sababu mbalimbali ambazo zimekuwa kwetu ni msingi wa kuweza kuona kuna umuhimu wa kuanzisha NETO. Zifuatazo ni sababu hizo. Sababu ya kwanza ni sintofahamu iliyopo kwa wahitimu wasiokuwa na ajira kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Tumekuwa tukijiuliza ndani ya makundi yale yale ambayo nimeainisha awali, kuna wakati tulikuwa tunajiuliza na hili swala. Kumbuka kwamba kuna muda ambao ajira zilitangazwa, lakini katika kutangazwa kwa ajira hizo tukapewa tarehe za usaili. Nadhani ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10, lakini ghafla ikasitishwa zoezi la usaili. Kusitishwa kwa hii zoezi la usaili, bado haya makundi yalikuwa yanaendelea kuwepo kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali na miongozo ambayo tunaweza tukaifuata kwenye usaili. Sasa ndani ya yale makundi tuliendelea kujadili kwa nini serikali imeweka limbikizo kubwa la watu wanaotakiwa kuajiliwa mtaani, na ukiangalia asilimia kubwa ni walimu. Sababu mbalimbali zilitokea, lakini pia tukawa tunashindwa, tukawa tunajiuliza kwamba tunauanyisha kipato au mapato ya Tanzania wakati wa awamu ya 4 na mapato ya Tanzania wakati wa awamu ya 5. Haya tulivyokuwa tukiyajadili na kujiuliza, tukaona kwamba sasa kuna sababu gani ya sisi kuto kupata ajira, kwa sababu kipindi cha Mheshimiwa Kikwete tuliona alikuwa na uwezo wa kuajiri walimu kwa mkupuo na alikuwa anatoa ajira nyingi, lakini ukiangalia mapato yake aliyokuwa anakusanya yalikuwa ni kidogo ukilinganisha na mapato yanayokusanywa wakati huu. Wakati huu mapato yanakusanywa karibuni trilioni, tunafika trilioni 16. Nikiangalia kwenye kumbukumbu naona kwamba Julai mpaka Disemba 2024 tunaona kwamba Tanzania imeweza kukusanya zaidi ya trilioni 16 kwa kila mwezi. Hii ni namna ambako ndani ya miezi 6 imekusanya trilioni 16. Sasa ukiangalia kwa kipindi cha awamu ya Kikwete, ukilinganisha namna ya ukusanyaji wa mapato kwa awamu hii imekuwa ikijitahidi na inakusanya kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa je, sababu zipi zinapelekea kwamba vijana washindwe kuajiliwa ikiwa serikali inapata mapato makubwa, na njia gani alizotumia Mheshimiwa Kikwete kuajiri walimu na kada zingine kwa ujumla wao wakati pato lake alikuwa anapata kidogo? Haya ni maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza, lakini tumekuwa hatuna majibu. Kutokana na kukosa majibu, basi tukaona sasa kuna haja ya kuanzisha umoja kwa ajili ya kuweza kuhoji, lakini pia na kupata suluhu ya hili jambo. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni masuala ya usaili ambayo yamekuwa yakifanyika, yamekuwa yakiendelea na sasa bado tunaendelea, hatujahitimisha. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambazo zinatokea na tunazipata, kimsingi zinatuumiza wasailiwa. Changamoto hizi ni kubwa, zimefika hatua zinaathiri mpaka uchumi moja kwa moja wasailiwa ambao ndio wana maisha magumu mtaani, hawana ajira, wanajitafuta kwa kiwango kidogo sana na kupata, lakini wameathiriwa na usaili, wametumia gharama kubwa sana kiasi ambacho wengine wameingia madeni. Sasa ukiangalia utafutaji wetu wa sisi ambao tumekosa ajira mtaani, kwa kweli ni mgumu, ni mgumu mno, kiasi ambacho hata kupata ile shilingi 2000 au shilingi 3000 kwa siku ya kula inakuwa ngumu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameenda kwenye usaili wakiwa wamechukua madeni kwa watu. Mtu anaendesha pikipiki kwa mfano, amechukua ya kipande, anafanya biashara yake pale, anapeleka hela ya kipande kwa bosi, lakini anaamua kukopa pesa ili aweze kwenda kufanya usaili. Hiyo pesa anatoka pale, lakini akiwa bado hajafanyaje? Hajawa selected. Hichi kitendo kinaumiza wengi, lakini bado si hivyo tu, kuna watu ambao wana biashara zao ndogo ndogo zimekufa kwa sababu ya changamoto hii. Wanakoenda kufanya usaili ni mbali, inatumia gharama kubwa, kwa hiyo imeathiri kwa kiwango kikubwa hasa walala hoi ambao kwa asilimia kubwa hatuna biashara za msingi ambazo zinaweza tukawa tunafanya tunapata kipato. Lakini hapo hapo kwenye usaili, saikolojia, kisaikolojia tumebia affected sana. Kwa sababu ukiangalia kwanza ni watu ambao tumekaa muda mrefu nyumbani toka mwaka 2010, toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Kisaikolojia hatuko sawa, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo ilikuwa inasema kwamba ajira hakuna toka mwaka 2015. Sasa kama kulikuwa hakuna taarifa rasmi, tulikuwa tunaahidiwa siku fulani ajira zitatoka, mwezi fulani ajira zitatoka, na sisi tumekuwa wavumilivu vijana. Kimsingi hili swala limekuwa changamoto. Sasa tunavoletewa kwenye interview, alafu tunatumia gharama kubwa na mambo mengine mengi tunayokutana nayo kwenye interview ambayo yataelezwa kulingana na makala ambavyo tumeiandika. Kimsingi saikolojia zetu hazipo sawa vijana. Tunaishi mnatuona, lakini ukweli hazipo sawa. Tumevurugwa. Lakini pia jambo jingine ambalo limesababisha kuwepo kwa hii NETO ni kauli mbalimbali za viongozi wetu wa serikali. Kwa kweli zinatuumiza sana. Zinatuumiza kwa sababu sisi sio watu ambao tuliamua kuvifungia vyeti vyetu makabatini tukifanya shughuli zetu, ila ni serikali tutaka tuwe na subira, tuwe na uvumilivu ili waweze kuweza kujenga uchumi, kutoa wafanyakazi hewa na kuweka miundombinu mbalimbali ambayo kwa sasa wameshafanya. Sasa leo tunakujiwa na kauli nyingine kwamba ni watu ambao hatuna ubora. Hiki kitu kinatuumiza. Kinatuumiza sana kwa sababu wazazi wetu wametumia gharama kubwa sana mpaka kufika mahali tulipo. Mpaka sasa wengine bado wanaishi kwenye nyumba za kupanga kwa sababu waliuza viwanja ili sisi tuweze kusoma. Lakini mbali na hivyo, bado walishindwa kujitafuta kwa ajili ya maisha yao binafsi, wakasaidia watoto wao ambao leo tumesababisha umaskini kwenye familia zetu, kwa maana ya baba na mama pamoja na watu ambao tulikuwa tunawategemea watusaidie. Wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya sisi, lakini bado na sisi tumekosa ajira, tupo nyumbani na tunaendelea kuwa changamoto kwao, kwa sababu bado kuna wakati tunahitaji misaada kwa wazazi. Hatuna maisha. Ukweli ndio huo. Sasa kauli za viongozi ni nini? Kwa mfano, kuna kauli moja hapo katikati imetokea ya Mheshimiwa Mkenda. Hatupo kwa ubaya, tunahitaji tuzungumze ili kama kuna uwezekano serikali ya kutusaidia iangalie namna ya kufanya ili angalau kutoa hili tatizo. Vijana tuko wengi mtaani. Kauli ya Mheshimiwa Mkenda, kuna wakati nilimsikia na wadau wenzangu wamekuwa wakimsikia kauli bungeni kwamba hawa vijana wasiokuwa na ajira watafute namna ya kujiendeleza ili waweze kufanya update za taaluma zao. Kweli hichi kitu kimetuumiza sana. Kimetuumiza kwa sababu maisha tulio nayo hawayajui. Hawajui tuna maisha ya namna gani. Toka tulivyotoka vioni tunaishi katika hali ya kuungaunga, na wengine tumeingia katika familia. Kipato kwa siku kupata shilingi 2000 ni kazi. Tena kazi ngumu sana. Kama mimi niliweza, kama sisi wengine tuliweza kusaidiwa na wazazi mpaka form 6, tunaambiwa kabisa na wazazi usipofaulu chuo, kwenda chuo usipofaulu, manake mimi uwezo wa kusomesha sina. Manake faulu upate mkopo serikalini, serikali ikusomeshe. Kweli tumefanya juhudi zetu, lakini kufika mahali tumeenda na wao wametusaidia, wametupa mkopo kama serikali. Ni wazi wanaashiria kwamba kuamini kwamba maisha yetu ni magumu, na ndio maana waliamua kutusaidia kwa kutupa mikopo na tuendeleze elimu zetu za juu. Sasa leo tupo nyumbani hatuna ajira. Kama hatuna ajira, inakuwaje hii shilingi 2000 tunaipata kwa shida? Tunafanya nini kuweza kupata pato lingine la kuweza kwenda kuendeleza hii taaluma ambazo mheshimiwa anasema tukajiendeleze? Hii pesa tunaipata wapi ikiwa hatupo kwenye mfumo, tupo nje ya mfumo wa ajira? Utafutaji wetu ni mgumu. Pesa tunatoa wapi? Ni research wameifanya kweli kuangalia namna hawa waathirika wa ajira wanavyoishi maisha ya mtaani, ndipo wamekuja na hii kauli, au ni kauli tu imetoka kwa wepesi kwa sababu hafahamu namna ugumu tunaokutana nao na wazazi wetu ambao wametulea kwa shida? Hiki kitu kimeumiza. Lakini bado kuna kauli ambayo imeumiza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kwamba tunaangalia umri, tunaangalia ubora wa mtu katika taaluma yake, amefanyeje usaili, kafanya vizuri, kafanya vibaya. Hatuangalii mtu amekaa muda gani nyumbani. Hiki kitu yani kimeleta sintofahamu kweli, tumevurugika, alafu tumejihisi kama ni watu tuliotengwa, yani kama familia, yani kama serikali imetusaliti. Na katika kutusaliti huku manake imetutupa, ni sawa na kwamba baba na mama wameongozana na mtoto, mtoto amefika sehemu amemwacha, mwanangu kaa hapa subiri, basi tunaenda sehemu hapo tunarudi kukuchukua. Alafu yule mtoto alivyoacha wasirudi kumchukua yule mtoto. Wanaposhindwa kumchukua yule mtoto, yule mtoto achukuliwe na nani? Asaidiwe na nani? Ndivyo serikali ambavyo imetufanya waanga wa ajira.
Wao wametusubirisha kutoka 2015 kwamba tunatoa wafanyakazi hewa lakini tutawaajiri. Leo hii wametuacha. Tumeachwa yani kama vile yani hatuna mwelekeo, tupo tu tumeheng'enya, yani hatuelewi. Nasema kwa niaba ya wenzangu kwa sababu tupo wengi, hatupo wachache, tupo wengi. Na hizi ni taarifa ambazo zimekusanywa kwa watu mbalimbali Tanzania nzima. Nasema kero hii serikali tusikie kwamba kutuambia kwamba hakuna uwezekano wa kuajiri kiumri ili hali nyinyi ndio mliotuweka muda mrefu nyumbani, kwa kweli tunashindwa kuelewa. Huenda hii nchi ikawa si yetu, labda ni wakimbizi. Lakini kama ni nchi yetu wenyewe, tumezaliwa ndani ya Tanzania hii, tuna haki. Nchi yetu inaongozwa katika tunasema haki na usawa, misingi ya haki na usawa. Sasa kama misingi ya haki na usawa ndiyo taifa letu linaongoza raia yake katika namna hiyo, je, haki yetu iko wapi? Usawa wetu uko wapi? Kimsingi tumeumia na hizi kauli kwa sababu sio sisi tulioamua kuweka vyetu vyetu makabatini 2015. Tumeambiwa subirini, leo tunaambiwa kwamba hatutaajiri kwa umri, na kweli walifanya hivyo kwa sababu hata ajira zilizokuwa zinatoka ndogo ndogo hawakutumia busara kwamba tuangalie watu waliomaliza muda mrefu, waliajiri randomly, kitu ambacho bado tulikuwa tunaendelea kujiuliza. Sasa vijana tumekuwa wastahimilivu sana, vijana tumekuwa wavumilivu mno na tuna staha, lakini mbali na hivyo ni wazalendo wa nchi yetu, na ndio maana tumekaa kimya. Lakini kukaa kimya haina maana hatujaji, haina maana hatujiulizi, ila tumekuwa wavumilivu tukiamini serikali ipo muda inatoa ajira kwa wote. Lakini kauli ya Mkenda imetutoa kwenye mstari, imetutoa kabisa kiasi ambacho tumekosa matumaini kabisa. Na hii sauti tunatamani imfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilio hichi ni cha vijana, lakini vijana sisi sio sisi tu, nyuma yetu kuna wazazi ambao wamehangaika na sisi, wamepambana na sisi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sauti hii inaposikika tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada wa hali ya juu. Sisi sio kundi baya, umoja wetu haujaja kwa visa, umoja wetu umekuja kisomi. Ndio maana hatujahusisha masuala mengine yote ya kisiasa, tumesimama sisi kama sisi, mtusikie na sisi tunasema nini baada ya kusikia mkitusemea. Mnatusemea katika namna ambayo hamna uhalisia wa maisha tunayoishi. Sasa tumeamua tusimame tuseme sisi ili muone ni namna gani maisha tunayoishi tunakutana nayo, na mnapotamka kauli zingine katika sehemu mbalimbali muwe mnakuwa mnaelewa tunaowatamkia wana hali gani ya kimaisha. Katika mazingira hayo, kutokana na hizi sababu, ziko sababu nyingi, lakini za msingi zaidi ni hizi. Sasa kutokana na hivi tumekuwa tumeandaa makala. Hii makala imezungumzia uhalisia halisi wa maisha ya huyu Mtanzania kijana mwalimu ambaye baada ya kumaliza chuo amekaa nyumbani. Maisha yake halisi ni yepi anayokutana nayo. Lakini mbali na uhalisia huo wa maisha halisi ya huyu kijana, pia kwenye hii makala tumezungumzia swala zima la changamoto ambazo tumekutana nazo. Kimsingi tumesema kwamba sababu ya kuanzisha kwa NETO pia usaili uliokuwa umekuwepo mbele yetu umepelekea tuanzishe huu moja. Kumbe kuna changamoto ambazo zimekuwa ni nzito, hazibebeki, hatuwezi kuzielezea vizuri, lakini mtuelewe kwa hivyo ambavyo tutakuwa tunaelezea. Kwa hiyo baada ya changamoto pia tuna mapendekezo yetu ambayo tumetamani serikali itusikilize. Itusikilize kwa kiasi kikubwa na kwa umakini mkubwa. Sisi tuna haki kama walivyo na haki watu wengine, kwa sababu wapo miongoni mwa wenzetu ambao walishaajiriwa bila interview, lakini sisi tumeletewa interview. Sasa ujiulize kwamba kitendo cha kukaa nyumbani kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2023 ila ni interview tosha. Ugumu wa maisha anaokutana nayo kijana ni changamoto. Sasa kama ndivyo, leo hii tunapewa nafasi ya kuingia kwenye usaili, ili wapo wenzetu ambao waliingia kwenye ajira bila usaili na tumemaliza nao mwaka mmoja, tumemaliza nao masomo yanayofanana. Sasa njia ipi ilitumika kumwangalia yule kama ni bora na kumwajiri bila usaili, na njia ipi imetumika kututathmini sisi sio bora na tuingie kwenye usaili? Hili tunakosa majibu. Kwa kupitia makala hii nadhani kuna mapendekezo yatakuwa yanaonyeshwa hapo. Nimkaribishe mwenyekiti, katibu wangu asome makala iliyoandaliwa na